Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Ni Bidayo Online TV, TV ambayo inakuletea vitu vile ambavyo wewe unavipenda kabisa. Na hapa pembeni yangu niko na mdau muhimu sana wa PPVO. Pengine atajitambulisha kwa jina na atatuambia yeye anafanya kazi gani au ni nani katika hii organization ya PPVO. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asia David Kiwelu, ni katibu wa PPVO.
Anaitwa Asia David Kiweru, ni katibu wa PPVO. Pengine unaweza kutuambia umejifunza nini ndani ya PPVO? PPVO imekufanyia nini mpaka hapa sasa ulipofika? Naona una shine sana.
Asante. PPVO kwanza imenipa vitu vya kujivunia, imenifanya kuwa na uwezo mzuri wa kufikiri, imepanua uwezo wangu wa kufikiri, na pia najivunia kwa sababu inanifanya kukutana na jamii yangu, kuzungumza na watu wa karibu yangu, kuzungumza na wazazi, kuzungumza na vijana ambao tunawaandaa au wanajiandaa wao kuwa wazazi wa kesho.
Okay, katibu wa PPVO. Kwa namna moja ama nyingine, palipo na jambo hapakosi challenges. Kama katibu wa PPVO unayedeal na masuala ya ku keep records na vitu vingine kama vile pale, ni challenges zipi ambazo mpaka sasa hizi kama PPVO mmeweza kuziface?
Changamoto tunayokutana nayo kwa sasa, tunakutana na changamoto mbalimbali kama ambavyo kazi nyingi hazikosagi matatizo au hazikosi changamoto, hata PPVO tunakutana na changamoto kidogo. Uelewa mdogo wa wazazi, response zao, tunapokuwa tunaita vikao kwa ajili ya kuwapa elimu, zinakuwa ni ndogo. Basi,
Okay. Nini wito wako sasa kwa jamii ya Kitanzania ambayo inakuzunguka, pengine vijana wenzio wa rika lako na wale ambao sio wa rika lako, au tuseme tu wa Tanzania kwa ujumla, una wito gani kwao?
wito wangu kwa jamii, hasa sisi tunadili sana na wazazi waliopo na tunaandaa wazazi wajao. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa jamii ni kwamba wazazi wa leo watimize wajibu wao kwa watoto wao, maana wazazi wa kesho wanaandaliwa leo. Wazazi kutumia kwa kupitia ndoa zao, kazi zao, maisha yao, wajue kwamba watoto wao wanajifunza kupitia wao, na wao wana wajibu mkubwa wa kuandaa kuwa wazazi bora wa baadaye. Hivyo basi wazazi waweke muda wa kuzungumza na watoto wao, waweke muda wa kuwasikiliza watoto wao. Wazazi wawekeze mawazo, wawekeze elimu safi bora ya afya ya jinsia, elimu ya darasani kwa watoto wao, kwa sababu kwa kufanya hivyo watajenga jamii bora, watatengeneza wazazi wazuri wa kesho.
Ni Bidayo TV Online ambayo inakusababishia mpango mzima kama huu hapa, na tunaendelea leo kudadisi na kutaka kujua kiundani zaidi kuhusiana na organization hii ya PPVO. Na pembeni yangu hapa na brother unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Edson Michael Regasira.
Edison Lwagasila. Edison Lwagasila, wewe ni nani kwenye hii organization ya PPVO?
Katika organization hii mimi ni meneja mipango.
Manager mipango. Okay, katika organization ya PPVO wewe ni manager mipango. Position yako hasa unadili na vitu gani?
Mimi ndiye ambaye ninapanga taratibu za namna ya ku reach out au kuwafikia watu, hasa wale ambao tumetarget kwa ajili yao, yani wazazi. Na mimi ndiye ninayeplani twende wapi na tunafanyaje ili wale watu wapate kila ambacho tumedhamiria wakipate.
Unaweza tu kwa faida ya watazamaji wa Bidayo Online TV kutuambia ni mpaka sasa mmeweza kureach au kuwafikia magroup kama mangapi hivi katika organization yenu?
Organization yetu ndo inaanza na tuko katika mchakato wa mwanzo kabisa, kwa sababu ndo tuko kwenye utaratibu wa kusajili organization yetu. Siwezi kusema kwamba ndo tumekwisha wafikia watu wengi, lakini kwa sasa ndo tumeanza mkutano wetu wa kwanza na wadau mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya, na pia tuliwaalika watu kutoka mkoani ambao tunategemea kusikiliza kwanza kutoka kwao na kila ambacho walichonacho juu ya hichi ambacho tunataka tukianzishe.
Okay, Mr. Edison, neno langu la mwisho au swali langu la mwisho kwako ni kwamba je, ni nini hasa wito wako kwa jamii ya Kitanzania ambayo inakuzunguka?
Jamii ya Kitanzania ambayo inanizunguka, ningependa wafahamu kwamba PPVO imekuja kivingine. Ni organization ambayo imeundwa kwa ajili ya kutoa elimu hasa kwa wazazi. Kwa namna moja au nyingine inaonekana kwamba wazazi tumejisahau. Sasa ninaomba waipokee Na tushirikiane kwa ajili ya kupata vizazi au kizazi kizuri kijacho kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nilikuwa na Mr. Edison ambaye pia ni meneja mipango wa organization ya PPVO. Pembeni yangu tena hapa niko na dada. Dada atakwenda kujitambulisha kwa jina na yeye ni nani katika organization ya PPVO. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Salma Tuli, mimi ni mwazini wa organization.
Ni mwazini organization. Organization yetu inaitwaje?
The Power of Parents Voice.
Kwa nini waliamua kuita The Power of Parents Voice?
Kwa sababu tunaamini kwamba sauti ya mzazi ina nguvu kuliko kitu chochote kwa mtoto.
Mnaamini kwamba sauti ya mzazi ina nguvu kuliko ya mtoto.
Tunaamini kwamba sauti ya mzazi ina nguvu kwa mtoto kuliko sauti ya mtu mwingine yoyote ama kuliko sauti ya kitu kingine chochote.
Okay. Na sambamba na hilo, nini wito wako kwa jamii ya Kitanzania ambayo kwa namna moja ama nyingine nyinyi kama PPVO ndio mnaitumikia?
Wito wangu kwa jamii ya Kitanzania ni kwamba tuna jukumu la kulea watoto wetu sisi wenyewe. Kama ambavyo tuliamua kuwaleta na kuwazaa watoto, basi tuna jukumu la kuwalea ili kutengeneza jamii iliyo bora, jamii ile ambayo tunahitaji.
Unamwambia nini Mtanzania ambaye anatamani kujoin na hii organization ya PPVO lakini hajui procedures za kuweza kufanya registration na mwisho siku kuwa ni member wa PPVO?
Memba ya kujoin, namna ya kujoin organization yetu iko open. Ni wewe tu kuwasiliana na sisi, kuwasiliana na organization, then utapata maelekezo zaidi.
Nikushukuru sana dada yangu.
Asante sana.
Okay.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.